Saa 6 za usiku kisha mwili
Badilika litaenda hadi saa 6 za usiku, kisha mwili utapelekwa kupumzishwa eneo ambalo limeandaliwa na kisha safari ya kuelekea visiwani Zanzibar, ambako nako huko utakuwa unaenda wananchi wa Zanzibar watakuwa wanaenda kutoa heshima zao kwa hayati Dr. John Magufuli. Mwili wa Dr. John Magufuli ukiwa unasubiriwa hapa ushushwe. Mtazamaji, itakumbukwa kwamba Rais Dr. John Magufuli unaweza kusema alikuwa ni mtu wa rekodi, kwa maana ya kwamba kile ambacho kilishuhudiwa hapa na namna ambavyo alifanya katika mkoa wa Dodoma na maeneo mengine, si tu Dodoma, mikoa mingi, alama ambazo ameziacha si za kufutika kiwepesi, unaweza ukasema hivyo kwa vile ambavyo ametenda ama yale aliyoyatenda. Mtazamaji, kwenye rekodi zake ambazo zinakumbukwa kwa hapa Dodoma, ni rais wa kwanza kula kiapo katika ardhi hii ya makao makuu. Itakumbukwa kwenye baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambao aliibuka kwa ushindi wa kishindo akiibuka kidedea zaidi ya asilimia 80 alizozipata kwenye ushindi huo, akila kiapo kwenye uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma. Ni miongoni mwa rekodi endelevu ambazo zimeendelea kuwekwa na hayati Dr. Magufuli enzi za uhai wake, kuwa rais wa kwanza kuapishwa hapa, lakini pia Wazanzibari wanaenda kupata nafasi ya kumwaga ikiwa ni kiongozi mkuu wa kitaifa ambaye anaagwa kwa mara ya kwanza Zanzibar kule, kwa maana ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pengine tu ni kwa rekodi hizo ambazo pia tunafahamu kwamba ndio rais wa kwanza kufa akiwa madarakani, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo ni tukio pia ambalo linaenda kuweka historia kwa wananchi wa Zanzibar wakipata nafasi hiyo ya kumwaga kwa siku kwa mujibu wa ratiba ilivyopangwa. Na sasa unaona askari wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania wakiwa wanajipanga pale kwenda kushusha mwili na kupokea mwili huo wa hayati Dr. John Magufuli. Baada ya hapo utapelekwa kwenye gari mahususi kabisa iliyoandaliwa kwa ajili ya kubeba mwili wa hayati Dr. John Magufuli. Naam, sasa anaonekana akipita hapo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye atakuwa akiongoza viongozi wote kupokea mwili huo katika ardhi hii ya makao makuu ya nchi hapa jijini Dodoma. Tunasema ni anaongoza tukio ambalo anakanyaga kwa mara ya kwanza katika ardhi hii akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni tukio ambalo kwake lina machungu ndani yake, kwa maana ya kumpoteza mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi kwa ukaribu zaidi, lakini furaha ile ambayo ilikuwa pengine ilionekana kwenye baadhi ya watu kwamba kwa mara ya kwanza rekodi imeandikwa, anapatikana rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu, lakini vile vile yeye Mama Samia Suluhu Hassan akiwa ni mvunja ama mweka rekodi hata kwenye umakamu wa rais alikuwa ni yeye wa kwanza mwanamke kwenye rekodi hizo, lakini ni rekodi ambazo kwake si kitu cha kujivunia sana, kama ambavyo alinukuliwa akisema kwenye hotuba yake aliyoitoa baada ya kula kiapo, kwa sababu ni wakati mchungu akiwa amepata nafasi ya kuwa rais kwa namna ambayo hakuitaraji, ikiwa ni baada ya kuondoka ama kufariki kwa aliyekuwa mtangulizi wake, na si tu kwa mtangulizi wake, lakini ambaye alikuwa anafanya naye kazi kwa ukaribu kabisa kama msaidizi wake wa kwanza kabisa, kwa maana ya makamu wa rais. Lakini sasa hakukuwa na namna, kama ambavyo katiba inapaswa kutekelezwa matakwa ya yakibadilika litaenda hadi saa 6 za usiku, kisha mwili utapelekwa kupumzishwa eneo ambalo limeandaliwa na kisha safari ya kuelekea visiwani Zanzibar, ambako nako huko utakuwa unaenda Wananchi wa Zanzibar watakuwa wanaenda kutoa heshima zao kwa hayati Dr.
Saa 6 za usiku kisha mwili
John Magufuli. Mwili wa Dr. John Magufuli ukiwa unasubiriwa hapa ushushwe. Mtazamaji, itakumbukwa kwamba Rais Dr. John Magufuli unaweza kusema alikuwa ni mtu wa rekodi, kwa maana ya kwamba kile ambacho kilishuhudiwa hapa na namna ambavyo alifanya katika mkoa wa Dodoma na maeneo mengine, si tu Dodoma, mikoa mingi, alama ambazo ameziacha si za kufutika kiwepesi, unaweza ukasema hivyo kwa vile ambavyo ametenda ama yale aliyoyatenda. Mtazamaji, kwenye rekodi zake ambazo zinakumbukwa kwa hapa Dodoma, ni rais wa kwanza kula kiapo katika ardhi hii ya makao makuu. Itakumbukwa kwenye baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambao aliibuka kwa ushindi wa kishindo, akiibuka kidedea zaidi ya asilimia 80 alizozipata kwenye ushindi huo, akila kiapo kwenye uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma. Ni miongoni mwa rekodi endelevu ambazo zimeendelea kuwekwa na hayati Dr. Magufuli enzi za uhai wake, kuwa rais wa kwanza kuapishwa hapa. Lakini pia Wazanzibari wanaenda kupata nafasi ya kumwaga ikiwa ni kiongozi mkuu wa kitaifa ambaye anaagwa kwa mara ya kwanza Zanzibar kule, kwa maana ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pengine tu ni kwa rekodi hizo ambazo pia tunafahamu kwamba ndio rais wa kwanza kufa akiwa madarakani, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo ni tukio pia ambalo linaenda kuweka historia kwa wananchi wa Zanzibar wakipata nafasi hiyo ya kumwaga kwa siku kwa mujibu wa ratiba ilivyopangwa. Na sasa unaona askari wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania wakiwa wanajipanga pale kwenda kushusha mwili na kupokea mwili huo wa hayati Dr. John Magufuli. Baada ya hapo utapelekwa kwenye gari mahususi kabisa iliyoandaliwa kwa ajili ya kubeba mwili wa hayati Dr. John Magufuli. Naam, sasa anaonekana akipita hapo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye atakuwa akiongoza viongozi wote kupokea mwili huo katika ardhi hii ya makao makuu ya nchi hapa jijini Dodoma. Tunasema ni anaongoza tukio ambalo anakanyaga kwa mara ya kwanza katika ardhi hii akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni tukio ambalo kwake lina machungu ndani yake, kwa maana ya kumpoteza mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi kwa ukaribu zaidi, lakini furaha ile ambayo ilikuwa pengine ilionekana kwenye baadhi ya watu kwamba kwa mara ya kwanza rekodi imeandikwa, anapatikana rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu, lakini vile vile yeye Mama Samia Suluhu Hassan akiwa ni mvunja ama mweka rekodi hata kwenye umakamu wa rais alikuwa ni yeye wa kwanza mwanamke kwenye rekodi hizo, lakini ni rekodi ambazo kwake si kitu cha kujivunia sana, kama ambavyo alinukuliwa akisema kwenye hotuba yake aliyoitoa baada ya kula kiapo, kwa sababu ni wakati mchungu akiwa amepata nafasi ya kuwa rais kwa namna ambayo hakuitaraji, ikiwa ni baada ya kuondoka ama kufariki kwa aliyekuwa mtangulizi wake, na si tu kwa mtangulizi wake, lakini ambaye alikuwa anafanya naye kazi kwa ukaribu kabisa kama msaidizi wake wa kwanza.